Dakika 25 baada ya saa 12 Afrika Mashariki. Karibu sana mtazamaji, tumeketi taratibu kabisa na bingwa anaitwa Benson Kibore, Director Compliance Enforcement and Market Surveillance. Nimejaribu sana Kiingereza sio? Karibu sana Kibore katika kipindi chetu siku ya leo. Tumetazama makala kuhusiana na Hampshire Down, lakini kuna mkulima ambaye anatazama kwa mara ya kwanza kabisa, hajui huyu kondoo ni wa aina gani.
Hampshire Down kondoo ni vile tuliona pale lilitoka kule Britain in the 19th century, ambao sasa likaletwa huku Kenya, na hapo sasa ndio tumeweza kusambaa sababu wakati huo forest ilikuwa bado mingi, nyasi ilikuwa, shamba bado ilikuwa kubwa, na ikakuwa kwamba ni vizuri kwa sababu hawa pia wanaweza katika ile kumanage ile vegetation, wanaweza kuitumia nyasi vizuri na kuibadilisha kuwa nyama vizuri. So ndio maana ukiangalia kwa wale inaitwa Hampshire Down, wako ni wamekutanishwa pia na wale wanaitwa Romney Marsh. Ni aina ya kondoo ambayo tunatumika sana katika uzalishaji wa manyoya, inaitwa wool. Na kwa sababu kila siku twavaa nguo, tunataka nguo ambayo iko na joto kiasi, na hiyo ndio watumika sana sana katika kutengeneza nguo. Na nikuambie kwamba ufugaji wa kondoo Kenya hii natuletea pesa mingi sana. Ukiangalia kwa shirika la Kenya National Bureau kama mwaka jana, ufugaji wa kondoo uliweza kutupea karibu shilingi bilioni 56, 56 billion Kenya shillings. So inaonyesha kwamba ufugaji wa kondoo aleta faida sana kwa mkulima na aswa katika hii ya New Hampshire Down kwa sababu inasaidia ile uchumi wa kutengeza nguo huku Kenya.
Right. Now we are learning that it can survive in different climates. However, they're best suited for the high altitude areas, right?
Yes.
So a farmer in the low altitude areas mwenye ataamua ataeka this breed ya Hampshire Down, is there any extra caution or extra measures they will need to give this animal given that they are in a hotter climate as compared to where they're best suited for?
Ni ukweli kabisa kwa sababu mahali ambapo unaweza kufuga iko na effect kubwa sana. It has a lot of effect in terms of the productivity and the production. Unapata kwamba kwa mwili yake kumejaa manyoya, so hiyo manyoya inasaidia katika just to protect and to ensure that in the heat regulation of the body. So what happens is when you take this sheep to, let's say, a lowland, they need somewhere very cold. But if you take, for example, a lowland like Marsabit, which is very hot, what they do is the wool, yeah, on its body actually masks that thermoregulation is ile hali ya kutaka ku balance maneno ya joto kwa mwili. So ikiwa joto sana inafanya kondoo isikue kwa haraka. So it limits because of that what we call heat tolerance, which is caused by the wool. So it becomes too hot. So what happens is it reduces the growth rate, it reduces feeding because you have a lot of hair on the body. So it affects, and then now it breeds because in most of the lowlands, what you have is also a lot of parasites, for that matter. So what it gets is it gets a very nice home where now parasites can multiply. Kuna ingine inaitwanga fly strike ambayo inatumia mwili yao kuweza ku just to multiply. So what happens is utapata kwamba ya kondoo hawawezi kuwa kwa sababu unless tu wale ambao wamenyolewa ndio wanaweza survive huko. Lakini to say that actually New Hampshire Down is not a breed for the lowland. It's a breed I don't recommend.
So you don't recommend someone?
As a professional, I don't recommend because of that particular reason.
All right. All right. Thank you.
Okay.
Great.
Wakati tunapiga kuzuru maeneo mbalimbali utagundua kwamba Hampshire Down hapatikani sana katika taifa la Kenya ukilinganisha na Dorper. Sasa hivi tunasikiza hadithi ya Dorper, tunaeneza injili yake, lakini sasa kwa nini hatuoni sana Hampshire Down katika taifa la Kenya?
Kuna jambo ambalo nilisahau kwanza, the effect of keeping New Hampshire in the lowlands and hot areas. It also affects the quality of the wool. Yeah, because it has a lot, so it sweats a lot, it creates a lot of micro environment that breeds a lot of organisms and all that, and causes a lot of infection. So it affects the quality of the wool. So iki quality ya wool ikikuwa affected, then inamaanisha pia soko pesa yake itarudi chini, kilo yake itarudi chini. Ili tu kusema kwa nini New Hampshire ijakuwa wakulima wengi hawana. Kitu moja ni kwamba Kenya yetu tuendelea ile idadi ya shamba ambayo mtu ako nayo inaendelea kupungua. Na unajua New Hampshire ni wale ambao ukiwaweka katika zile nyumba, like unlike now the what we have, the Dorpers, where you can actually do feedlotting pale. For these ones, when you do that, you affect, because you're looking at the quality of the wool. So in most of the cases is that will affect the growth rate, number one, if you do the paddocking and all that. But at the same time, what you have now is what has cost, because the country is getting warmer. Yeah. So what happens is you are getting now more of heat intolerance because of the wool. So, and that means it's confined to a small area of the country. Kwa sababu tumepoteza ile msitu na ile tujoto tumekuwa kwingi Kenya yetu. So that has limited. Number two, unajua kukiwa joto, tuseme mahali kama Kiambu ambayo ilikuwa baridi sana. Ikiwa joto unaanza tena kupata zile magonjwa ambazo hazikuwa pale zaanza kuja pale. Na unajua hii ni aina ya kondoo ambayo imetoka kule juu. So ile adaptation yake na resistance yake kidogo si juu kama ya Dorper. So you get that when you have warming, then you have parasites, and now they are prone because these are old animals, so the parasites get to hide in their wool.
Right.
So those are some of the challenges ambayo kwa nini ufugaji wa New Hampshire imeenda chini. Pia haswa unaangalia katika soko ya manyoya, kwa sababu ya ile quality yake, soko ya manyoya imepungua sana. Unapata kwamba kama kilo moja ya wool pale Rivatex labda wanauza na shilingi 260, na ukiangalia katika kupata hiyo kilo moja, kwa sababu quality yake imeenda chini. So unapata kwamba unanyoa kondoo wengi ndio upate hawa.
So let's say for one mature Hampshire, when you do the shaving, which is done like once in a year?
Twice?
Once or twice in a year.
Yes.
So kama uko na moja, a fully mature one ambayo manyoya yake imemea vizuri, if you do the shearing, what is the weight that you'll get from just that wool from that particular animal?
It depends. It depends on maturity of that hair in itself. It depends on the quality, because if it is not well mineralized, then you get that the quality of the wool itself is low, so the weight itself is low. So katika ile kama unaweza kuwa unanyoa kilo tuseme kama 3-4 kwa kondoo, hiyo inakuwa kwamba huyu kondoo amekuwa ameshiba vizuri, hajakuwa na zile magonjwa pale, hajakuwa na zile parasites ambazo zaweza kupunguza na ile uchafu tena, kwa sababu ilisema kwamba katika ile hali ya kufuga grazing ndio inafanya kuwa mzuri sana, kwa sababu ile wool haiwezi chafuka sana, lakini ukiwafuga kwa nyumba wanaweza kuwa wanalalia kwa ile mkojo or the feces ambayo sasa itachafua, so inapata kwamba ile quality ya wool inarudi chini.
All right, thank you so very much, Dr. Benson Kibore from the Kenya Vet Board, from those insights. We are not yet done. Something else I'd like for us to talk about is about 4 months ago, the government had plans to roll out a vaccination program whereby they were going to vaccinate about 22 million livestock, mostly cows, kwa sababu ilikuwa inasemekana from the international markets, our milk has impurities. We'd like for you to talk to us about if this is an initiative that needs to be pushed over to other animals, kama hawa sheep, even goats, and what it will take for a successful program like that to roll out. That and more is going to be addressed right here at Kenya's Gold when we come back from this short commercial break.